Uwazi wa Rais Samia umetutoa kimasomaso leo hii wa Tanzania. Ndio maana leo rais amekuwa anapokea tunzo za kitaifa na tunzo za kimataifa. Wote nyinyi mmekuwa shuhuda. Uwazi, uwajibikaji, uthubutu, utayari wa kuongoza Watanzania. Nadhani mlimsikia Mheshimiwa Rais wakati akizungumza jana Ghana, amezungumza namna gani ambavyo changamoto alizokumbana nazo wakati anapokea kijiti hiki cha kuiongoza nchi hii. Ukifuatilia kwa ukaribu zaidi, unaona namna gani ambavyo rais wetu anavyothubutu, lakini unaona namna gani ambavyo rais wetu alivyo muwazi kwa Watanzania. Wote sisi tumeshuhudia hapo. Mheshimiwa Rais amekuwa wa kwanza kabisa, na wako waliomwonyeshea kidole wakamwambia, oh, Mheshimiwa Rais kwa nini anazungumza yeye? Hapana, siku zote kiongozi kazi yake ni kuonyesha njia, na kwenye hilo Mheshimiwa Rais amekuwa muwazi, ametuambia Watanzania, ndugu zangu, hali ya dunia, hali ya uchumi wa dunia umeshuka, hali ya kupanda kwa vitu, namna gani ambavyo mfumuko wa bei utatokea, tujiandae. Lakini mbali ya kujiandaa, tutengeneze mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba jambo hilo haliwaathiri Watanzania. Sasa huo ndio uwazi. Lakini Mheshimiwa Rais Samia amekuwa muwazi zaidi kwenye mambo ya kimkakati. Angeliweza kutuambia tu tunajenga miundombinu, hatupandishi mishahara, lakini tunajenga miundombinu lakini mishahara inapanda. Na kupanda kwa mishahara hiyo, nataka niwaambie, wako watu wanafikiria kwamba wanufaika wakubwa ni watumishi wa serikali. Ndugu zangu, hata nyinyi wafanya biashara wa soko hili la Feri, nanyi pia ni wanufaika wa kupanda kwa mishahara ya watumishi serikalini, kwa sababu uchumi wetu unakwenda kukua kwa kuongezeka kwa mzunguko wa fedha. Mtumishi wa serikali anapokuwa na mshahara mzuri, ndivyo ambavyo wewe mfanya biashara wa chini unapopata fursa ya kufungua ama ya kuendeleza biashara yako kwa upana zaidi.